Nije kwenye jibu la swali lako. Kumbuka kwamba nimewahi kujibu si muda mrefu kuhusu masuala ya sayansi ya tiba na uponyaji wa Mungu. Nilisema kwa mujibu wa Biblia, sayansi ya tiba inatambuliwa na Biblia, na pia sayansi ya tiba katika Biblia inatambua uponyaji wa Mungu. Nilitolea mfano wa Dr. Luka ambaye alikuwa ni daktari bingwa wa magonjwa ya binadamu, ambaye ameandika vitabu viwili akiwa si Myahudi, ni Myunani, msomi, mtafiti na mwanataaluma wa tiba katika sayansi ya tiba. Vile vitabu viwili, kimoja ni Injili ya Luka, cha pili ni Matendo ya Mitume. Aliviandika sio kwa walokole au kwa waamini. Alikuwa anamwandikia mmoja wa viongozi wa dola ya Kirumi katika jimbo alilokuwa anakaa. Akasema, nimefanya utafiti Luka, nimefanya utafiti kujitafutia usahihi wa habari kuhusu huyu Yesu na uponyaji na kazi alizofanya duniani. Akaandika Injili ya Luka, akaandika Matendo ya Mitume, akisimulia historia nzima baada ya Yesu kupaa ni nini kilichoendelea. Huyo ni daktari. Na Biblia inasema aliendelea kutambuliwa katika hiyo kazi yake ya udaktari mpaka alimshauri Mtume Paulo, ambaye yeye alikuwa anatumiwa na Mungu kwa miujiza ya uponyaji kupita kawaida. Lakini bado alikuwa na mwanafunzi wake anaitwa Timotheo ambaye alikuwa na vidonda vya tumbo. Na baada ya kuombewa kwa sababu mbalimbali za Mungu mwenyewe hakupokea uponyaji. Mwishowe Dr. Luka akamshauri Mtume Paulo, kumwambia huyu bwana asiendelee kuishi kwa imani na kunywa maji tu wakati ana tatizo ambalo liko wazi na tiba yake inajulikana. Mwambie achukue mvinyo kidogo. Sasa wengine wanatumiaga mvinyo kidogo ya wine kuhalalisha ulevi, lakini ile ilikuwa ni medical description, ilikuwa ni tiba inayotumika kwa ajili ya vidonda vya tumbo kwa wakati huo. Akamwambia mwambie. Na Paulo kwa ujasiri kabisa, pamoja na kwamba ni mtenda miujiza, lakini kwa hili akakubali ushauri wa taaluma ya sayansi ya tiba kutoka kwa Dr. Luka. Akamwambia Timotheo, kuanzia sasa usinywe maji, tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Kwa hiyo hapo unaona jinsi ambavyo sayansi ya tiba imetumika katika Biblia kwa mtu ambaye ni wa imani na ambaye anatumika katika miujiza ya uponyaji. Kwa nilieleza hivyo. Sasa tunapozungumza hivi sasa, maandiko hayo hayo yako valid mpaka sasa. Sayansi ya tiba inatambuliwa katika Biblia na uponyaji wa Mungu unatambuliwa katika Biblia, na hizi pande zote mbili hazigongani, zinamhudumia binadamu yule yule kwa namna tofauti, na Mungu amezitambua zote zitumike. Hilo ni muhtasari wa jibu la swali nililowahi kulijibu hivi karibuni huko nyuma. Sasa unazungumzia habari za swala ya chanjo na swala ya chapa ya mpinga Kristo.
Niseme kwa mujibu wa Biblia kama ifuatavyo. Mungu anatambua, na sio kwamba anatambua, ndivyo alivyoweka mfumo. Ana majukwaa ya aina mbili anayoyatumia duniani kuwasiliana na binadamu na kuongoza binadamu walioko duniani. Haya majukwaa ya aina mbili, moja ni mamlaka za kiserikali kwa mujibu wa Biblia, na pili ni mamlaka ya kikanisa kupitia taasisi ya kiimani aliyoiacha Yesu Kristo duniani, ikimwakilisha kwenye upande wa mambo ya imani. Kwa hiyo Mungu anazitumia hizi aina mbili za majukwaa kuwasiliana na binadamu. Yesu alisema, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Maana yake anazitambua zote mbili. Alisema hivyo akijibu kwa ajili ya kulipa kodi. Lakini ishu haikuwa kulipa kodi. Ishu ilikuwa kodi ikilipwa inafanya nini? Anaposema mpeni Kaisari kodi yake, ni ili aendeshe bajeti ya mambo anayoyafanya katika mamlaka yake. Ndio muktadha wa hilo neno. Na akasema pia mpeni Mungu kupitia taasisi ambayo inamwakilisha Yesu Kristo kwa kazi aliyoiagiza duniani. Ndio maana mnatoa sadaka. Sasa hizi aina mbili za majukwaa, mamlaka za kiserikali kwa mujibu wa Warumi 13 na hata Petro ameandika, anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyopo, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na hii nasema na hii iliyopo imeruhusiwa na Mungu. Kwa kusema hivi, sasa kwenye chanjo, swala la chanjo, msemaji mkuu na msimamizi wa eneo hilo ni mamlaka iliyoko madarakani hivi sasa, kwa maana ya kwamba maagizo, maelekezo yanayojumuisha sayansi ya tiba pamoja na matamko ya utekelezaji wa binadamu kutunza afya zao liko katika mamlaka iliyowekwa. Na kama lipo katika mamlaka iliyowekwa, raia ikiwa ni pamoja na jamii ya waaminio, tunapaswa kusikiliza na kutekeleza yanayoagizwa na mamlaka iliyopo. Kwa kusema hivi, swala la chanjo ni swala la taaluma na swala la mamlaka. Mamlaka imeshasema kuhusu chanjo kwamba inatolewa kwa nia ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, lakini kwa hiari. Chanjo kwa hiari. Hiyo ni tafsiri ya mamlaka. Na anaposema kwa hiari, maana yake ni uchaguzi wa kuchanjwa au kutokuchanjwa. Kwa mantiki hiyo, wanaochanjwa kwa hiari waheshimiwe, wasiochanjwa kwa hiari wana sababu zao, Lakini wametumia hiari hiyo hiyo, nao waheshimiwe. Tusibaguane kwa misingi ya chanjo, kwa sababu mamlaka inapoagiza nia yake ni watu wasipate maambukizi. Lakini kwa sababu ya chanjo yenyewe ni taaluma ambayo iko kwenye mjadala mpaka hivi sasa, ndio maana imetoa uhuru kwa mtu kwa hiari yake kuamua kuchanjwa au kutokuchanjwa, na kila mtu atawajibika kwa uchaguzi wake, kwa matokeo ya uchaguzi wake. Asiyechanjwa atawajibika kwa uamuzi wake, na anayechanjwa atawajibika kwa uamuzi wake, kwa sababu ametumia hiari yake binafsi. Hivyo ndivyo mamlaka inavyosema. Mimi katika taaluma yangu ya habari na nukuu mamlaka vile inavyosema. Pili, upande wa pili wa sarafu kuhusu jamii ya waaminio katika Kristo. Sina maana ya madhehebu ya Kikristo, na maana ya jamii ya wale ambao wanaushirika na Yesu Kristo katika maana yake halisi kwa mujibu wa Biblia. Sisi na sisi tunahimizwa kuishi kwa imani katika jina la Yesu. Na Yesu amesema, sitawacha yatima. Kama mnaniamini kweli, ishara hizi zitafuatana na ninyi. Kama mnaniamini kweli, kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtasema kwa lugha mpya, kwa jina langu hata mtashika nyoka, kwa jina langu hata mkipewa sumu haitawadhuru kabisa. Kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa, hata wa korona, nao watapata afya. Zote sehemu mbili zinatakiwa kwa nguvu kwa wakati huu, kwa sababu ndizo Biblia inazozitambua. Sasa kwamba hii chanjo ndiyo chapa ya mpinga Kristo, tafsiri hiyo kwa mujibu wa Biblia inapingana na maana ya hiyo chapa ya mpinga Kristo inayotajwa. Ile chapa ya mpinga Kristo itapigwa na kutumika baada ya kanisa la Kristo ambalo na mimi natumika kuwa halipo duniani. Takuwa tupo duniani. Na itatumika kwa minajili ya kumwabudu mpinga Kristo. Atakuwa amejitangaza kwamba yeye ndiye Mungu. Wakati huo dini zote zimefutwa, serikali zote zimefutwa. Yeye ndiye anayesema mimi niabuduni, mimi ndiye Mungu. Na asiye abudu atatambulika akikataa hiyo chapa ya 666. Sasa chanjo ya sasa hivi sijasikia kama imekuwa badala ya Mungu na kwamba tuiabudu hiyo chanjo kwa niaba ya Mungu. Sidhani kama kuna tafsiri hiyo kwa sasa hivi. Swala la shinikizo la kulazimishwa ni la kimfumo, ni la kimamlaka, ni la kiulimwengu. Laweza kuwa ni maandalizi ya huko, lakini sitaki sisi waaminio tuwe na wasiwasi, kwa sababu ikianza kufanya kazi sisi hatupo. Ndio maana nawaambia watu wote, mpokeeni Yesu, tubu, mzaliwe mara ya pili, msajiliwe majina yenu mbinguni ili kuondoka. Kama unaogopa chapa ya mpinga Kristo, Mtii Yesu Kristo, muamini, tubu sasa, uishi maisha ya utakaso, hutakutana na chapa ya mpinga Kristo, kwa sababu tutakuwa hatupo. Na kama kuna maandalizi ya kushinikiza, anasema Paulo katika ile Wathesalonike wa pili sura ya 2, anasema kwamba yuko azuiaye hadi atakapoondolewa. Nani? Kanisa. Tuna mamlaka ya kuzuia isifanyike wakati tungalipo. Tunazuiaje? Hatuzuii kwa matamko wala kwa malumbano. Tuna mamlaka tuliyopewa. Vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Tunashindana na mamlaka na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Tutamdhibiti huko katika ulimwengu wa roho.